Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufunga hii Ramadhani. Sote tuombe dua waliokuwa hawajafika, tuombe dua walioko vitandani wainuke, wawe wazima wajibike pamoja na sisi jinsi ya kufunga. Na Mwenyezi Mungu alokuwa shakufa, tuombe Mwenyezi Mungu ajalie aweke pahali pema peponi. Amin inshallah biidhnillah. Aya, leo nitakuja na mada moja ambayo ilikuwa ni nzuri. Kwanza nataka kutengeneza jinsi, kufundisha jinsi ya kutengeneza talasimu au kutengeneza, kwa sababu watu wengi wanasema talasimu haileti majibu. Ni kwa sababu gani kawa haileti majibu talasimu? Talasimu inaleta majibu, lakini ni kwa shurti maalum. Nyingine wameziloki kwa sababu kwanza maana ya neno talasimu hapa ni kitu kimewekwa siri, ni neno la Kiarabu, ni kitu kama cha siri, hakikuwekwa wazi, ni kitu siri. Na tunazungumza hivi kwamba jinsi ya kutengeneza talasimu la mtu ili kukupa majibu haraka, tunasema tunafanya hivi, tunaomba mfano, Mwenyezi Mungu ya Rabbi, na kuomba unijalie ya Rabbi, au umjalie fulani binti wa fulani, umponeshe au umponye maradhi haya, maradhi ya jini au maradhi ya shetani, umponye maradhi haya kwa kutokana na dua fulani, umponye kwa dua fulani. Kwa mfano, Mwenyezi Mungu nakuomba ujalie mja wako fulani binti wa fulani, ya Rabbi, umponyeshe na au umponyeshe kwa sura idha jaa nasrullahi wal fathi wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Utaiandika hivyo. Ukishaiandika hiyo sura hivyo, tunaomba muondoshe maradhi haya kama nilivyoiainisha hapo. Alafu utachukua idadi ya lile jina lake yeye na mama yake na idadi ya ile sura uliyoiandika. Ukisha utaichukua ile pamoja, utaichanganya ile idadi yake ile, utapata hesabu mfano 700, 720 na ngapi, mfano umepata kama hivyo. Alafu ukishaipata kama hivyo, utachukua kila herufi moja, utachukua kila herufi moja. Mfano umepata 721, na maana utachukua ile saba, saba ni ngapi? Utanifahamu? Au saba ni herufi ngapi? Kama ni he, utanifahamu? 20, yani mbili ile ni ngapi? Utanifahamu? Kama mbili itakuwa ni b. Ina maana zile unazifanya ndio talasimu yako. Ina maana zile unazifanya ndio talasimu yako. Unaandika talasimu yako, alafu unazikariria kwa kuzirudia mule kwa mstari. Mwenyewe utajua jinsi ya kuzipanga. Yaani kuna kila mfumo, nitakuja kufahamisha mfumo huo mwingine ili kwa ajili ya kukuelekezeni hii hali ya kuweza kujua kwa kumtengenezea mtu jinsi ya talasimu hiyo. Na utakapoifanya hivyo utaiainisha na utamponyesha kwa jina kwa kutumia sura fulani. Utaitengeneza talasimu yako vizuri. Ukishatengeneza talasimu yako vizuri, utaiweka, utaikushanya, alafu kisha baadaye utaisomea kwa sura ile ile uliyotengenezea. Alafu ukimaliza hapo utampa, itakuwa ni kombe yake ile. Basi inshallah biidhnillahi taala, Mungu humjalia na humponyesha maradhi yale. Kwani maradhi na kutengeneza talasimu ni jambo dogo sana, lakini linataka utu uzima au linataka kwamba ufahamishwaji mtu, kwa sababu wengi hawaweki wazi vitu, wana matalasimu yanatialoki, hawakupi ile kiufasaha, wanaandika ufanye hivi, lakini talasimu ya kutengeneza ni mzuri zaidi. Inshallah biidhnillahi taala, siku nyingine nitakuja nitalizungumzia neno hilo zaidi na kiukubwa na kiufundi, nitalizungumzia kiufundi kiukubwa, yani nitaizungumzia ni kiukubwa zaidi, lakini nakuombeni inshallah, chukueni kipande hicho leo, hakitochosha Lakini leo ni kipande hicho kwa sababu kutokana kwa ajili ya Ramadhani, masomo lazima tuendelee hata kidogo kidogo, basi tunaendelea tu inshallah biiznillah. Lakini hilo ni somo nimekupa na furahia kwa hicho kipande kidogo. Leo sitozungumza sana, inshallah tuombeni, kwa sababu hali yangu siko vizuri na kidogo kichwa kinaniuma. Nimeona bora nitoe somo tu leo kidogo basi, ili kuwafurahisha wana vipindi vyangu. Basi inshallah, alhamdulillahi rabbil alamin.